Hivi tunavyozungumza tunaona kazi yake. Lakini pia nishukuru kwa ujenzi wa shule za wasichana za mikoa, ambapo kwa mkoa wa Iringa itajengwa katika wilaya ya Kilolo, na ninafahamu kwamba maandalizi yanaendelea na sisi tunaisubiri kwa hamu. Tumejiandaa, tumejipanga na eneo liko tayari, ni kazi tu ya kuanza ujenzi ndio inayosubiriwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kazi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais, na sisi tuko tayari kushirikiana naye na kuendelea kumuunga mkono. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nipongeze juhudi zinazofanywa na wizara katika kuboresha mitaala ambayo imekuwa ni kilio chetu muda mrefu humu ndani, na mimi ninaamini majadiliano yanayoendelea yatatupa mtaala bora ambao utaendana na mazingira na hali ilivyo kwa sasa. Ninao ushauri katika masuala machache ambayo yanaenda kwenye sera za elimu na taratibu mbalimbali, na nianze kwanza na swala la udhibiti ubora. Lakini nizungumzie kidogo kipengele cha mitihani na nizungumze jinsi wasimamizi wa mitihani wanavyopatikana. Mheshimiwa Waziri, walimu wanaofundisha shule mbalimbali za sekondari huchukulia kwamba ule usimamizi wa mitihani ni fursa kwao kwa namna mbalimbali, kukua na kujifunza, kusimamia pamoja na kusahihisha, kukua na kujifunza, kuelewa zaidi, lakini pia ni fursa kwao kwa sababu ni ina kipato pia zaidi. Lakini namna wanavyopatikana hakuna uwazi wa kutosha wa kuwafanya wale ambao hawakuchaguliwa waridhike kwamba na wao hawakuchaguliwa kihalali. Kwa hiyo ningependekeza kwa mitihani na vigezo patikana ili kuondoa malalamiko au kuondoa mtu mmoja kuhodhi maamuzi ambayo inaweza kupelekea mianya ya rushwa kwa walimu wetu ambao pia vipato vyao si vikubwa. Kwa hilo la kwanza ningependekeza hata tunavyotengeneza sera, sera pia iangalie hicho kipengele kwamba ni namna gani usimamizi wa mitihani, ni namna gani usahihishaji wa mitihani unafanyika na hao wanaofanya hiyo kazi wanapatikanaje. Na ikiwa wazi kwa namna yote ile inapunguza malalamiko, kwa hiyo inakuwa ni jambo ambalo lina uwazi wa kutosha. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo kisera halijakaa vizuri ni swala, wote tunajua watoto katika shule zote, chekechea, msingi na sekondari. Sasa hivi hizi shule nyingi ni shule za kutwa. Liko jambo la chakula cha mchana. Sasa jambo la chakula cha mchana limetiwa nguvu sana na umuhimu wa lishe bora kwa watoto wetu, na hili ni jambo jema na wazazi wamelipokea vizuri. Katika mazingira ya elimu bila malipo, wanafunzi wengi wanachangia. Lakini nataka nikupe scenario moja. Unakuta kwenye kata kuna shule mzazi anatakiwa kuleta mahindi debe moja kila mwezi, lakini kuna shule mzazi anatakiwa kuleta debe tatu kila mwezi na mwingine anatakiwa kuleta kilo 5 kila mwezi. Sasa kwa kawaida sisi wote tuna utaalamu wa kutosha wa kujua ratio za chakula, kwa sababu tunazo shule za bweni, tunajua watoto wanatakiwa kula nini mchana. Utaratibu ambao ungeweza kuwa mzuri ni mwongozo wa uchangiaji wa chakula kwenye hizi shule, ili kusiwe na mtu anaamua tu. Ndio maana wazazi wakati mwingine wanakuwa wagumu kuchangia kwa sababu hakuna kigezo kinachotumika kujua ratio ya mwanafunzi ya chakula. Lakini yule anayeamua mengi anaweza akawa na nia ovu. Inatoa fursa au mwanya kwa mtu ambaye yeye ana mipango yake ya kuchangisha chakula zaidi kwa jambo la kwake yeye aweze kufanya hivyo kama wizara ikitoa mwongozo. Kwa hiyo mimi naomba Wizara ya Elimu, fanyeni utafiti, kujeni na ratio ya chakula kwamba mtoto anatakiwa, ili mzazi aambiwe kwa mujibu wa taratibu unatakiwa kuchangia hiki ili mtoto wako ale chakula cha mchana. Na hiyo itapunguza kabisa malalamiko yale yanayojitokeza, na itapunguza wakati mwingine unakuta wamekusanya mahindi yamebaki shuleni kwa sababu walichangisha zaidi, au wakati mwingine ni majaribu sasa kwa walimu wale kupata majaribu ya kuuza au kufanya jambo lingine ambalo linapelekea mwakani uchangishaji unakuwa mgumu. Lakini swala hili ni la miongozo, kwa mshirikiane na TAMISEMI kutoa mwongozo mzuri ili hili nalo liweze kuisha. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia ni kuhusu mikopo ya vyuo vikuu. Sasa kuna changamoto ndogo ambapo mtu ameomba mkopo hakupata. Kimsingi huwa mnatoa tu majina, kwa hiyo hamwezi kumwambia kwa nini hukupata, na kwa sababu hajui anakata rufaa. Akikata rufaa majina yanatoka tena, nayo hayasemi kwa nini rufaa yake haikukubaliwa.
Na mwakani anakata tena rufaa, hivyo hivyo mpaka akiendelea kujaribisha mpaka atakapopata. Nafikiri.